Kundi kubwa awamu ya tano, awamu ya sita la ajira, hasa hizi nafasi za utendaji kata na mtaa, wameingia sana wengi wa vijana sisi ambao wengi wao hawana uelewa juu ya maadili ya uongozi, lakini hata uzalendo.
Yeah. Mm.
Ndio unakuta vitu kama hizi zinatokea. Kiongozi unachukuaje hela unaweka kwenye akaunti yako?
Ah, hilo nalo neno.
Sema hiyo mbaya.
How?
Mm.
Hiyo mbaya kwa sababu tunaona vijana wao wakishamaliza chuo wanakuwa wa kwanza kulalamika kuhusiana na swala la ajira. Unaelewa eh? Na kijana anapewa nafasi sasa, basi kaongoze. Kijana unaanza kuiba.
Mm.
Unategemea nini?
Na wengi wao waliopata hizi nafasi unakuta hata wakusomea masuala ya uongozi na utawala.
Kijana.
Unakuta wengine walisomea education, wengine walisomea nini.
A different cause.
Kwa hiyo ilitokea tu neema hiyo, wakakusanya wale ambao ni wahitimu, wakaenda.
Tiki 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 kazi.
Kwa unakuta ni mwalimu ameenda kuwa afisa mtendaji kule. Sasa akifika ndoa wanakuwa wanafanya kitu gani?
Wanapata tamaa.
Wanapiga. Nafikiri kuna ile miiko
Sema lolote.
miiko zile za kiuongozi zinapaswa kuchukuliwa sana, ili sasa watu ajue kabisa hapa kwa lolote ambalo nitafanya ninakwenda kuwajibika.
Mm. Ah.
Na uwajibishwaji utakuwa ni ambao sio wa kumtazama mara mbili mara tatu, nawajibishwa kweli kweli. Nafikiri mimi pia panayo haja ikatungwa hata sheria ambayo itapelekea watumishi wa umma wa serikali, kitokea mtu amezingua atimuliwe kama sisi kwetu.
Go. Hey.
The Bantu, the Bantu.